Leo kwenye habari za michezo kimataifa.
Mshindi wa tuzo hiyo anatarajiwa kujulikana usiku wa leo, ambapo wanakandanda Lionel Messi, Cristiano Ronaldo na Neymar kila mmoja ana mvuto wa pekee wa kuweza kuchaguliwa katika tuzo hiyo. Tuzo hiyo inatarajiwa kupigiwa kura na makocha kimataifa wakiwemo manahodha wa timu mbalimbali na waandishi wa habari. Itatolewa kwa mara ya 60 katika hafla ya kipekee itakayofanyika mjini Zurich nchini Switzerland. Katika kipindi cha miaka mbalimbali ya kombe la dunia, asilimia 47 ya washindi wa tuzo hiyo wamesaidia mataifa yao kushinda kombe hilo, ikiwemo Bob Charlton mwaka 1966, mchezaji wa Ufaransa Zinedine Zidane mwaka 1998, pamoja na nahodha wa timu ya Italia Fabio Cannavaro mwaka 2006. Ni asilimia 36 pekee waliosaidia mataifa yao kushinda kombe la bara la Ulaya. Mwanasheria wa aliyekuwa rais wa shirikisho la soka duniani FIFA Sepp Blatter anatarajia kuwasilisha rufaa yake kupinga kufungiwa miaka 8 kujishughulisha na masuala ya soka. Hata hivyo, kamati ya nidhamu ya FIFA imewasilisha sababu za kuchukuliwa kwa hatua za nidhamu dhidi ya viongozi hao waandamizi wa zamani wa soka Sepp Blatter na mwenzake Michel Platini. Mwezi Disemba, aliyekuwa rais wa FIFA Sepp Blatter na rais wa UEFA Michel Platini walifungiwa kwa kipindi cha miaka 8 baada ya kukutwa na hatia ya kuvunja kanuni na sheria za FIFA. Kwa upande wake pia mwanasheria wa Platini amesema kuwa anatarajia kukata rufaa kwa kupinga maamuzi ya FIFA. Bingwa wa mashindano ya Olimpiki Mohamed Farah, raia wa Uingereza, mwishoni mwa wiki ameanza kampeni zake za ushiriki wa mashindano hayo yanayotarajiwa kufanyika katika jiji la Rio de Janeiro nchini Brazil mwaka huu. Farah mwenye umri wa miaka 32 anatarajia kutetea ubingwa wake wa mbio hizo za Olimpiki za mita 5000 na mita 10,000 huku akishindana na Gareth Holt wa Scotland, ambapo Farah alimaliza kwa kumzidi mpinzani wake Holt kwa sekunde 2 baada ya kutumia muda wa dakika 25 na sekunde 29. Mbio hizo zilifanyika mwishoni mwa wiki hii huku mwanariadha huyo mwenye asili ya Kisomali aliweza kuonyesha ukakamavu licha ya baridi kali iliyokuwa ikivuma katika mashindano hayo. Farah anatarajia kuweka kambi nchini Ethiopia kabla ya kurejea Scotland katika michuano ya ndani itakayofanyika katika mji wa Glasgow Februari 20.